Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, tunapozungumza sasa hivi kuna maandamano na fujo ambayo inaendelea kushuhudiwa kule Mombasa kwenye kile kivuko cha Likoni. Fujo ambayo imezua vita kati ya walinzi na wale wananchi ambao walikuwa wanavuka pale Likoni. Inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya walinzi ambao wamekuwa wakiwanyanyasa na kutumia lugha mbaya kwa wale wananchi ambao wamekuwa wakitumia ile feri ya kuvuka pale Likoni. Na kwa hivyo siku ya leo, mtazamaji wangu, wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira na walikuwa wamechoshwa na uongozi mbaya ambao uko kwenye lile eneo la Likoni, wamelazimika kukabiliana na wale walinzi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako mtazamaji, ilikuwa ni kurushiana mawe mpaka walinzi wenyewe, mtazamaji wangu, wamelazimika kuanza kuwarushia mawe wale wananchi ambao walikuwa wameanza fujo katika lile eneo la Likoni, ambapo shughuli za usafiri zimetatizika kwa muda, huku maofisa wa usalama wakiendelea kujaribu wanavyoweza ili kuleta amani kwa wale wasafiri wengine ambao walikuwa wanavuka pale Likoni. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea kikamilifu vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa, vile ambavyo makabiliano yanaendelea kushuhudiwa kati ya wale wananchi na wale walinzi pale kwenye lile eneo la Likoni. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
91.7 Marhaba.
Wale wana mawe zaidi ya nyinyi kule. Unaona magari ya watu.
Mawe zaidi ya nini kule? Unaona magari ya watu.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa kule jijini Mombasa kwenye kile kivuko cha Likoni. Ni kweli wananchi walikuwa wamefika mwisho na kwa hivyo wamelazimika waweze kufanya maandamano na kukabiliana na wale walinzi ambao wamekuwa wakiwadhulumu, wakitumia lugha mbaya na kuwanyanyasa wale wananchi ambao wamekuwa wakitumia kile kivuko cha Likoni. Lakini mtazamaji wangu, hali kwa sasa inaendelea kutulia. Maofisa wa usalama wamewadhibiti wale waandamanaji ambao walikuwa wanajaribu kuzua fujo na kutatiza shughuli za usafiri kwa wale wananchi wengine ambao wanaonekana hawakuwa wanataka fujo ama hawakuwa wanataka kujihusisha na haya maandamano ya hawa wananchi wengine. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na visa kama hivi ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya, visa ambavyo vinawashinikiza wananchi waingie kwenye maandamano kwa sababu wanadhulumiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, ama baadhi ya walinzi ambao wanaonekana kwenda kinyume ama kutumia nguvu zaidi na wananchi ambao hawana hatia, wananchi ambao hawajakuwa wamejihami, wananchi ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao kwa amani hapa nchini Kenya. Kama tu vile ambavyo imeweza kushuhudiwa siku ya leo, mtazamaji wangu, ni jambo ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kama wale maofisa wa usalama wangeanza kuchukua mawe na kuanza kuwatupia hawa waandamanaji hapa jijini Mombasa siku ya leo. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia kuhusiana na vile ambavyo unaona hata baada ya haya makabiliano kati ya hawa waandamanaji na hawa maofisa wa usalama, hakuna mtu yoyote ambaye ameumizwa ama hatujaweza kushuhudia mauaji yoyote, kinyume na vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia wakati wananchi wanajaribu kuandamana hapa nchini Kenya. Tunaweza kusema ya kwamba kwa mara ya kwanza walinzi hawajatumia nguvu zaidi kwa kuwafyatulia risasi wale wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa njia ya amani. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.